Nachukua fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Rais William Samoei Ruto kwa kumteua aliyekuwa gavana wa gatuzi la Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya kuwa waziri wa cooperatives. Tunajua ya kwamba Mheshimiwa Oparanya ako na experience ya kutosha, na pia wale wote ambao wameteuliwa wanaazimio, kuanzia kwa aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha ODM Mheshimiwa CPM Mbadi, tunamtakia kila laheri akiongoza ile idara ya National Treasury, na pia Opiyo Wandayi tunamshukuru kwa sababu yeye amekuwa kiongozi walio wachache katika bunge, ameteuliwa kuwa waziri wa kawi. Tunawatakia kila laheri, na niko na imani ya kwamba ile National Dialogue ambayo rais alisema ataendeleza, na pia kinara wetu Baba Raila Amolo Odinga, sisi kama wanaazimio tunaunga mkono.
Kama mkazi wa Kakamega ama wakazi wa Kakamega tumefurahia kwa sababu saa hii Wycliffe Oparanya sasa sio mwenye analinda ODM, analinda Wanakenya wote, wana Kakamega kama wako ndani.
Fanya kitu mzuri sana na sisi tumepokea na mikono miwili ambayo vile amepatia Wycliffe Ambetsa Oparanya kuwa waziri wa cooperative. Sisi tunashukuru sana. Mheshimiwa Rais ameangalia vile taifa la Kenya vile limekaa mahali pabaya. Sasa ameona aweke taifa letu likuwe kitu kimoja, isiwe ile wakati naibu wetu wa rais vile alisema hii ni nchi ambayo ni ya shares. Ameona sisi wote ni katika taifa letu la Kenya, anataka kuweka pamoja. Na mimi ombi langu ambaye nataka kuambia Gen Z, tuangalie hii nchi vile inaenda, mahali penye tunaenda hapo mahali pabaya. Lakini vile Mheshimiwa Rais mwenyewe amekubali tufanyie pamoja. Hataki kuona sijui huyu ni wa chama gani, huyu ni wa chama gani, kwa sababu rais amechaguliwa na taifa letu la Kenya. Tuangalie katiba inasema nini. Katiba ina
Kama sisi jamii ya watu ambao tunaishi na ulemavu, pia sisi tulipigia rais kura. Baraza la mawaziri yenye liliisha hiyo, hatukuwa na mlemavu hapo. Kwa hivyo masuala yetu ya walemavu haikuzingatiwa, kwa sababu kama mlemavu angekuwa hapo, pia masuala yetu ingekuwa kamilifu. Lakini tunaomba, ndio tunajua kama nani president amepoint, amenominate hao mawaziri, lakini pia sisi angetupatia slot yetu kulingana na katiba ya 2010 2013 yenye inasema 5% ukiajiri watu. Sijui kama ametuwekea, akituwekea kama sisi walemavu hatuna shida, kwa sababu pia sisi ni hali tu ya maumbile, lakini tuko na mawazo ambayo tunaweza saidia rais kuleta investor hapa nchini na kuhakikisha walemavu mashinani wanapata pesa kufanya biashara na kupata elimu na tena.